Tusiruhusu kiongozi mwenzetu aonewe. Ule sio uendeshaji wa shauri la namna ile. Shauri ambalo limekwisha anza linasitishwa, kunakuwa na rufaa za ajabu katikati, watu wanaandika barua za malalamiko, mwenzetu yule ni mdhaifu, mwili wake unamuona, mwaka naye yuko ndani anazunguka. Na wote tuliona ukamataji. Na all we are lawyers in this room. We are lawyers. Na mimi nilisema kwamba tunaelewa sub judice rule, lakini usikamate watu kwa kuonewa alafu unaniambia sub judice rule. Tundu Lissu sio muhaini. We all know that. Kama Tundu Lissu anatusumbua kisiasa, futa mfumo wa vyama vingi, kibaki chama kimoja, simple and clear. Kwa sababu kikibaki chama kimoja mtamuondoa ndani ya chama chenu akose forum. Haya mambo ndio tunaozungumza kwamba hata tukijaribu kuwa wastaarabu tunaonewa, tunasukumwa ili tuwe wakorofi. Sasa mtu unamuona kabisa kwamba kukamatwa kwake hakukuwa sahihi, shtaka lake limeendeshwa isivyokuwa sahihi, yuko kule, mtu atakwambia sub judice, sub judice, what sub judice? Mawakili tuzungumze na tutoe kauli kuhusu wenzetu wanaoonewa. Tukizoea watu watuchezee, watatudharau. They should know that we can, na sisi ni wananchi vile vile, tuna taaluma, tunajua utaratibu. Kwa hiyo nia yetu ni nchi iwe na utulivu, lakini hatuwezi kuleta utulivu katika hali ya kutokuheshimiana kwa kiwango kilichomithirika. Yule ni rais mstaafu wa taasisi yetu, yule ni wakili. Hakuna kauli yoyote wala kitendo chochote cha uhaini kilichofanyika. Mwaka naye yuko ndani, kesi linaendelea, shauri linaahirishwa, watu wanakwenda kukaa. This is not fair. Lazima waheshimu wajibu wetu, kujitolea, tuheshimiane. Inawezekana hatuna hela, lakini kutokuwa na hela sio kwamba hatuna akili. Ukitupa msaada tutaupokea, lakini masharti ya hovyo hatutayafanya. Ndugu mgeni rasmi, vile ninatambua kwamba mahakama inapokuwa ikitekeleza wajibu wake inatakiwa iache ifanye kwa uhuru bila kuingiliwa, lakini ni pale ambapo fanya kwa utaratibu unaoeleweka. Kukemea kitu kinachofanyika kwa utaratibu usioeleweka tutakemea, na kwenye swala la Tundu Lissu tutaenda zaidi. Hatutakubali mwenzetu aendelee kuonewa. Yule sio muhaini, wamtoe. Hatutakiwi kupepesa macho. Na mimi niliwaambia watu ni kweli tunasaidiwa, lakini ukitusaidia hutununui. Kwa sababu kama unatununua, chukua msaada wako, toka, chukua. Tuheshimiane. Serikali tuheshimu, sisi tuiheshimu, kwa sababu hatuchemshi gongo hapa, tunatetea wananchi.